Kwa majina naitwa Boaz Cherutich, mimi ni County Commissioner wa Garissa.
Aniga waxaa la dhahaa Boaz Cherutich, waxaan dhahay County Commissioner Garissa.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kufika hapa siku ya leo. Na mnajua ni kwa sababu gani tumekuja hapa? Ni kuja kuhakikisha kwamba tumekuweko na amani. Nataka niseme pole kwa yule kijana ambaye alipoteza maisha, na nafikiri tulionana na yule mama na mzee mmoja akabariki yeye, akaombea yeye, na tunasema pole sana kwa hiyo familia. Hakuna mtu alikuwa anatarajia hiyo kitendo ifanyike. Ya pili, tunasema pole kwa wafanyabiashara wale ambao wamepoteza mali zao, kwa sababu tunajua mumeumia tangu wakati mlitoka katika manyumba yenu, mlikuja hapa katika police station, wengine labda hamjakula vizuri, lakini tunasema pole kwa yale ambayo imetendeka. Nafikiri polisi, kama kuna vitu ambao umepoteza na uko na hakika kwamba labda kuna mtu fulani ambaye ako naye, tafadhali usinyamaze, peleka report katika police station, weka OB so that investigation iweze kuendelea. Tunaarifiwa kwamba kuna vitu chache ambayo iliweza kurudishwa ama kupatikana, na tunashukuru wale wakaaji wale ambao wako katika sehemu hiyo. Wengine walipopata mahali imefichwa mahali walitoa na wakaleta. Na kwa hivyo tunataka kusema hivi, baada ya kuketi pale tulielewana na wazee, na nafikiri sitarudia yale ambayo wazee walisema, lakini kwa upande wa serikali nataka niseme hivi kwamba serikali haitakubali uvunjaji wa sheria hata kidogo. Na kwa hivyo tunakanya hawa wachache ambao walichukua sheria mkononi mwao wakati hiyo kitendo ilifanyika. Kuna wengine wachache ambao labda ni walevi ama walifikiria namna gani, na ni wakora tu ambao walikuwa wanataka kuchukua advantage ya situation, kwenda kuibia watu, kuvunja manyumba na kutisha watu, kwamba hiyo hatutakubali. Hii ni Kenya, nchi huru, na constitution ya Kenya inasema vizuri kwamba Wakenya wako na uhuru kukaa mahali popote Kenya hii, ama namna gani? Na ufanye biashara vile unataka kufanya biashara. Ukitaka kupiga kura utaregister hapo upige kura. Na kwa hivyo lazima tuheshimu hiyo constitution, na askari polisi wako hapa kuhakikisha kwamba hiyo imetendeka. Na kwa hivyo kuanzia leo tumesema kwamba wale wote ambao wamekaa hapa katika police station mrudi kwenu, usalama tumekuja kuhakikisheni. County Commander atapanga operation ile ya kuhakikisha kwamba mmechungwa, mmeweka ile usalama ya kutosha. Lakini hata hivyo msiwe na wasiwasi, kwa sababu wale host community na wale viongozi wa mablocks wametuhakikishia sisi kwamba kuanzia leo iko amani na hakuna mtu yeyote ambaye atatishwa. Jambo la pili, tunajua kwamba kwa wale ambao wameathirika mmeumia, na kwa hivyo tumeomba Red Cross, iko lori ambayo inaelekea hapa saa hizi. Siwezi sema ni kitu gani iko ndani yake, lakini regional manager mwenyewe Abdikadir niliongea na yeye hapo nikiwa njiani, na amesema kuna vitu inakuja na food items. Na kwa hivyo nikirudi kule Garissa vile vile tutashirikiana tuone serikali imetoa nini kwa upande wa chakula na usaidizi yote ambayo itakuja ili muweze kurudi kwa hali ya kawaida haraka iwezekanavyo. Na kwa hivyo mwisho ile tunasema ni kwamba tukikanya wale wachache ambao walifanya hiyo kitendo, ni mzuri wale viongozi ambao ni wa mablocks, wale viongozi wa refugees, tujue vizuri kwamba tuko hapa Kenya, na kama mmealikwa kuja kukaa hapa Kenya lazima muheshimu sheria ya Kenya. Na tumekaa muda hii yote. Kuna mzee mmoja alitaja hapa, mimi nikiwa kijana mdogo nilikuwa DO Dadaab 1989, wengi wenu mlikuwa mjajasaliwa 1998. Na wakati huo tulikuwa tumeweka mipango ama ile program ya kuwarudisha hao refugees warudi kwao, na ilikuwa ni mwaka 5 wamalize maneno ya amani huko Somalia warudi. Na hata wakati huo structures katika ima refugee camps ilikuwa ni hema tu, hakuna kitu permanent, kwa sababu mpango ilikuwa ni kwamba waweze kurudi. Lakini hata hivyo, kwa sababu ya ile usalama ambaye ukosefu wa usalama ambaye iko katika Somalia, na vile sisi vile vile tuna ni nchi huru ambaye tumesign convention pamoja na UN, ni vizuri, I mean, ndipo serikali ilitikia Wito ya international community ili kuwasaidia wale refugees ambao wako hapa na wataendelea kukaa, lakini ile kitu tunasema ni kwamba tutengemane pamoja na wakaaji wa hapa host community kama vile tumekuwa tukiishi, tusivunje sheria na tutaheshimiana na tutasaidiana sisi wote, ama namna gani? Basi. Na kwa hivyo ile jambo lingine ningependa kutaja ni kwamba yule ambaye alifanya hiyo kisanga ya mauaji, mnajua alifikishwa kotini jana, na tafadhali waja tuache sheria ifanye kazi, kwa sababu katika ile sheria ya Kenya capital offenses iwe lazima iwe punished. Ukivunja sheria kama ni robbery with violence ama rape, attempted rape na hizo zingine zote, ni ile mtu ambaye ukifungwa unaweza hata nyongwa ama ufungwe maisha ya milele. Na kwa hivyo wacha sheria ichukuliwe, wacha tufuate sheria, na nashukuru officers wa DCI kwa ile jukumu ambao wameweka kuhakikisha kwamba hawa wenye wamevunja sheria wameshtakiwa vilivyo. Lakini hata hivyo nimearifiwa na OCPD na OCS kwamba kuna wale labda mtu mmoja au mbili labda wameshikwa na hakuna evidence. Kwa hivyo ile kitu kama kuna mtu ambaye amevunja sheria na amechunguza na hakuna evidence, hakuna haja apelekwe kotini na anaachiliwa, ama namna gani? Yeah. So lakini kama kuna evidence na mtu amevunja sheria, hiyo hatutakubali hata kidogo. Lazima mtu apige mbele ya kotini ili aweze kujibu mashtaka kulingana na ile uhalifu ambaye ameweza kufanya. Na kwa hivyo nikimalizia, wandugu zanguni, nataka tu niseme hii kwamba kuanzia leo kwenda mbele, tafadhali wale Peace Committee chairman ambao wametoka katika business community, wale wanatoka refugee pamoja na host community, watakuwa nakutana kila siku chini ya DCC pamoja na ACC na chief ili kuassess maneno ya amani kuanzia leo kwenda mbele. Na kwa hivyo tukipata habari kwamba kuna wachache ambao wanachochea, mjue hiyo tumetangaza hatari kwamba hawa lazima wataadhibiwa. Na kwa hivyo hizo committees watakuwa na keti kila siku mpaka wakati amani itarudi ya kawaida. Nyingine ambayo tumekubaliana ni kwamba wale wachache ambao wanafanya biashara haramu ya kuuza bangi, kuuza pombe, kuuza vitu ambayo haikubaliki kisheria, hiyo operation itaendelea na watakamatwa. Na kwa hivyo OCPD na DCC, hiyo operation ianze leo. Hatuwezi tukakubali wale maneno ambayo inatengenezwa tafanyika kule Mororo. Hapa tuko mahali nchi ambaye haina huru, lazima tufuate sheria. Na hiyo dawa ya kulevya, madawa ya kulevya imechangia kwa vijana kuwa vijana kuvunja sheria. Wengine wameacha shule, wengine ni walevi full time, wengine hata wameshindwa kuoa, bado wanarudi kwa mama au kwa wazazi kwenda kuomba chakula, na ni mtu mzima mwaka 25, mwaka 30. Mtu kama huyo atafanyiwa nini? Sasa ile kitu ambayo tunasema ni kwamba wale watapatikana wakisurura katika sehemu hiyo, wacha washikwe vile vile wapelekwe mbele. Na kwa hivyo we are not going to allow idlers, wale watu ambao wanatembea tembea wakitisha maisha ya watu wengine, hiyo tumekataa na tuhakikisha kwamba serikali imerudisha amani, watu wakae kama kawaida. Na kwa hivyo mpaka hapo nataka nikome hapo ili tuweze kurudi kule. DCC, wewe yako itakuwa ni kuletea sisi report every day asubuhi na jioni kutueleza kwamba amani imerudi, na nyinyi mrudi muingie kwa manyumba yenu. Kama mtu yote atarudi kutisha nyinyi, askari wako watachukua hatua. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.